Now, thousands of visitors are expected in the coastal county of Lamu for the 23rd edition of the Lamu Cultural Festival. The event, attracting local and international tourists, will showcase both the tradition and the heritage of the people living in the archipelago. NTV's Kevin Mutai reports that the festival will not be complete without the famous donkey race and those sailing competitions.
The arrival of passenger boats docking at the Amu Island jetties is a clear indication of the number of people expected to attend this year's Lamu Cultural Festival starting Thursday.
Mara hii nimeona wageni hata siku mbili tatu kabla ya tamasha la utamaduni ama Lamu Cultural Festival kuanza, wageni tayari wamefika Lamu.
Hotels and other establishments with accommodation facilities from Manda, Shela and Amu Town have already reported full occupancy, even as hundreds continue arriving for the 23rd edition of the Swahili Culture and Tradition celebrations.
90 to 95% ya guest house iko full, restaurants zitapata kazi mzuri, wenye maboti watafanya kazi mzuri. Shida tu ni kwamba ni short time.
Members of cabinet from Kenya and Somalia, ambassadors and bigwigs in the private sector have confirmed attendance. Attendees will be treated to a raft of activities.
Kuna Ironman Triathlon. Hiyo ni mashindano ambayo yanahusisha kuogelea, kukimbia na kupanda punda. It's the only triathlon in the world ambayo yahusisha mbio za punda.
Tumeongeza vibanda vya culture na pia tumeongeza activities ambazo zitakuwa ni muhimu sana.
Kuna bao la keram, mara hii kuna mashindano yake. Kuna bao lingine linalojulikana kama bao la dama, mara hii kuna mashindano yake. Kuna bao la kete, pia kuna mashindano yake. Pia kuna mashindano ya uchoraji wa asili kwa mabibi harusi, ambao kwamba tunapofanya ndoa zetu zinafanya namna gani. Hayo ni maonyesho ambayo pia yameorodheshwa na watu watapewa zawadi nono.
Kama wanavyoleta madisko, mangoma, maspika makubwa makubwa. Na hii Kuruani pia tusiweke nyuma jamaa. Hata wale wageni wakija watasema kweli wenye Lamu wanacheza culture, lakini pia Mungu hawakumsahau.
There will also be a food bazaar where the coastal cuisine will be showcased with at least 40 women groups in Lamu receiving 45,000 shillings each to prepare different types of food. The climax of the event will be the fishing competition, where different types of the catch will be expected and the heaviest, such as tuna, projected to carry the day by winning the competition.
Siku ya Ijumaa tuta flag off zile mashua ambazo zitakuwa zinaenda kuvua saa 8 usiku, na tunawapatia masaa 12 ili by saa 8 mchana latest wawe wamekuja na catch yao.
Security patrols have also been intensified in the island and the mainland before, during and even after the celebrations.
Nataka niwahakikishie kama County Police Commander Lamu County kwamba idara ya usalama tuko hali ya juu na tutadumisha usalama hadi hizi sherehe, na hata baada ya hiyo sherehe usalama itakuwa iko juu na itadumu na Lamu ifanikiwe.
Preparations for this year's Lamu Cultural Festival are complete, with hundreds of visitors arriving, providing an economic opportunity for residents and the county government of Lamu. Kevin Mutai, NTV from Amu Island.
And we'll be seeing a lot more content from Lamu the next 3 days because we are having our Lamu County edition, which is going to be interesting because the time when we have the Lamu Cultural Festival.